Dozen Selection.
Na mtazamaji wa Dozen Selection, kama unavyoona tupo kwenye makao makuu ya Yanga Sport Club hapa Jangwani, na hafla ni hafla ya wananchi leo, wana siku yao bwana, inaitwa Supu Day. Hayo yote ni baada ya kuwafunga Simba Sport Club goli 5, na hapa tupo na mashabiki mbalimbali kama unavyoona umati wa watu, tutafuata na kuweza kuwahoji wananchi.
Ya, vipi?
Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa kabisa?
Niko poa brother.
Naona leo umekula uji wako wa Dar es Salaam Young Africans.
Ya, nakula uzi na supu.
Hujataka siku ikupite?
Sijapenda kabisa.
Supu Day.
Ya, supu day.
Supu umekunywa?
Ndio brother. Wewe shabiki?
Umeionaje?
Supu iko vizuri.
Iko vizuri kabisa.
Ndio.
Unaongeleaje uongozi wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kushinda goli 5 na kuweza kuweka mambo kama haya? Maana najua kwa upande mwingine ni kama vile wanaumia.
Tunawapongeza viongozi kwa kufanya kazi nzuri ya kusajili wachezaji na hivi na waendelee hivyo hivyo, na tunawashauri mashabiki wenzetu ambao
Sasa na michapati hiyo hatari. Sisi nakubeba mpaka hapo
bado
Hawajajitokeza.
Yaani kuna michapati rais kaizungumzia hapa na misupu, basi imekuwa shida.
hawajitokeza kwa wingi na wachukue kadi za wanachama ili waweze kuisaidia timu katika mambo ya usajili na hapa na pale.
Kwa hiyo kuna michapati, kuna misupu, kwa hiyo iko hivyo. Kaenda kufanya nini?
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club wametokea na hawajali hicho kitu.
Na mimi nimeuliza kaenda kufanya nini?
Wewe hilo swala unalizungumziaje?
Wamejitokeza, ni hii issue ilikuwa ni ya kwao, tumewaalika sisi, so wakijitokeza ni jambo la kawaida,
Na nyinyi bado mnagombea kwamba Mangungu aondoke, Mangungu aondoke. Ndio hivyo.
Ni jambo la kawaida.
ndio tunawakaribisha sana, karibu, maana kwenye mpira hamna uadui, kwenye mpira ni urafiki, ni mambo ya kawaida, kupishana hapa na pale, kuvutana ili kufika sehemu fulani wote.
Yaani kilichopo watu wa Simba sasa hivi Mangungu aondoke. Sasa wakati hawajajua kwamba upande wa Yanga kuna Hersi ameenda wapi. Na hiyo wote wanalijua kwamba Hersi yuko wapi.
Unajua tunaposhindana hivi, tunaposhindana naye naye anapambana hapo alipo na anafanya afike na sisi tulipo.
Ila mimi nataka nikupigie simu moja ya Yanga. Nikupigie simu moja ya Yanga. Yanga ndani yake hiyo siri nakupa wewe mtu wa Simba kwamba kuna watu wa Simba wamekuja hapa supu inapatikana
So ndio hivyo. Asante sana.
Sogea pembeni hapa nina mashabiki wengine wa Dar es Salaam Young Africans.
Sawa. Hebu ngoja niongee na mshikaji.
Huyu atajitambulisha anaitwa nani na atatuambia. Faza.
Mambo vipi?
Safi kabisa, shikamoo.
Marahaba bana, kwema?
Kwema kabisa.
Ndio.
Naona unakula mziki huko umetoka kunywa supu.
Bwana, kuna watu wa Simba wananipigia hapa saizi, wanahitaji supu huko majirani, yaani majirani yangu wanahitaji supu nyumbani. Nikamwambia supu kutoka hapa mpaka ifike nyumbani itakuonyesha poa. Ila niseme tu kwamba karibuni sana na watu wa Simba wanaonekana wako hapa, tumewakaribisha. Hawa ndio kwanza tu ng'ombe watano. Ng'ombe watano wengine wa Makonda bado hajafika.
Bado hajafika.
Yeah, bado hajafika kabisa. Yeah.
Na mashabiki wa Simba wengine wanafurahi kuona ile swala limefanyika, wamekuja kujumuika na nyie na wao hawana hata wasiwasi wowote. Hilo swala unalizungumzia?
Kwa sababu hivi vilabu hivi tunaishi si kwa njia kuwa maadui, hapana. Tunaishi kwa njia furaha. Hata hizi tano si tulishafungwa tano na Simba. Washatufunga tano, washatufunga sita. Sasa si hizi tano tumewafunga wao. Yaani na wao wamechukulia kitu cha kawaida. Ila kuna baadhi sawa ya mashabiki wa Simba wamechukulia kitu kama vita. Hiyo sio vita, na ndio maana utakuta watu wa Simba wamekuja hapa, tunawapokea vizuri, wamepata supu za kutosha na tutaendelea kuwa nao. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Neno moja kwa uongozi wako baada ya kufanya shamla shamla kama hii na kuita siku ya Supu Day, na ni kwa mara ya kwanza Tanzania kuweza kutokea. Kuna neno la kuweka kwa GSM Ghalib Said Mohamed pamoja na engineer na uongozi wote wa Yanga?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni Muislamu, kwa imani yangu nasema alhamdulillah. Alhamdulillah ni kwamba Mwenyezi Mungu kamshusha injinia katika Tanzania hii. Yaani kazaliwa katika Tanzania. Angezaliwa katika nchi nyingine wangefaidika watu wengine. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba injinia kazaliwa katika nchi hii na tunaye katika Yanga African. Ila niseme kwamba kitu kimoja, GSM kaonyesha, kaweka nembo nzito sana ndani ya Yanga. Kwa sababu tulikuwa ni watu wa kuungaunga, ni watu wa kuweza kuchangisha kwenye bakuli, lakini injinia ametuona, bwana Ghalib ametuona, bwana injinia anakuja kusimamia. Mpaka tunapozungumza sasa hivi sisi tuna malalamiko striker, injinia amegundua kwamba jamaa malalamiko gani? Kaenda sehemu, kaenda kutafuta wachezaji, ona ndani ya siku mbili tatu atatuletea, tutakuwa tunaendelea na furaha. Ila kikubwa ninazowaambia kwamba injinia wasichoke kutusaidia sisi wana Yanga, kwa sababu yule ni mwekezaji, muda wote anaweza kaondoka. Kwa hiyo tunamuomba asipende kusikia maneno ya watu, aendelee kusimama katika msimamo wake, katika kampuni yake, ili klabu yetu iweze kuendelea na sisi tuendelee kunenepa. So unajua mimi nilikonda, sasa naweza kunenepa na supu.
Nakuona kabisa.
Yeah.
Supu umepiga chapati au umepiga nini?
Chapati tatu, kwa sababu injinia alichokifanya, alimuona msemaji wetu Ali Kamwe akawa anazungumzia na alikuwa anazungumza na mashabiki wapenzi na wanachama.
Sasa sisi tunalalamika chapati kwa sababu okay, tumeambia kwamba tule supu, lakini chapati hazipo. Yule bwana alivyosikia ile kamagizia Ali Kamwe, ambaye bwana ziagizwe chapati 5,000. 5,000 zimeagizwa, zimekuja na gari hapa. Kwa hiyo kila mmoja amekula tatu tatu. Zile tatu shekhe, usifanye masiala, mimi sili tena nyumbani. Ile supu na chapati zile tatu, sili tena nyumbani. Hapa ndio mtoko huu.
Ndio mtoko
Huu ndio ni mtoko, na sasa hivi nimeshiba hapa, najazia maji tu naondoka zangu naelekea nyumbani. Mimi ndio mwenyekiti wa tawi la Mbande Magengeni.
Mande Magengeni wa Dar es Salaam Young Africans.
Yeah. Dar es Salaam Africans.
Yes, lakini engineer tulimuona alikuwa kwenye hafla za kwenye dabi ya Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini.
Ndio.
Unazungumziaje? Maana kuna tetesi za ndani ambazo inasemekana kwamba engineer anaweza akarudi na Langa Sivavilo kwa sababu Dar es Salaam Young Africans imekuwa na tatizo la kuwa na striker pale mbele kwa yani kuendana na haya mashindano ya Klabu Bingwa Afrika.
Ndio.
Unazungumziaje hilo swala?
Ni kwamba engineer kama nilivyokuambia, yule jamaa ana vision sana. Yaani jamaa haangalii hapa, anaangalia mbali. Sisi tulimuuliza kama wanachama, yeye kulingana na klabu tuliyokuwa nayo, wachezaji tuliokuwa nayo katika klabu yetu wanatosha kabisa, ina haja kuwa na usajili. Wakati tuko ndani, tumetwa ndani katika wenye viti wa matawi na yeye mwenyewe akiwepo. Sisi tulivyomuelekeza hivi, yeye akasemaje kwamba kwa taarifa ambayo niliyokuwa nayo mimi, sawa, kwa kocha wangu, kwamba kuna haja ya kuongeza watu wawili. Kuna haja ya kuongeza watu wawili ambao watu ndio wafanyia kazi, na kweli kaondoka kaenda kuwafanyia kazi. Ina maana kwamba anataka kutufanyia surprise fulani. Hiyo surprise anataka kutufanyia sisi tunaijua Hersi, kwa sababu ni mtu ambaye halali usingizi, anaipigania juu ya Yanga. Huyo mtu inahitajika tumuombe dua muda wote, Mwenyezi Mungu amwezeshe. Lakini naweza kuzungumza kwamba huyu engineer Hersi hawezi kufanya hii kazi peke yake. Ina maana kuna vijana aishawatengeneza. Ukitaka kuamini kitu hicho, kipindi anaingia Hersi kwenye madaraka hao, kuna watu ambao walikuwepo toka muda mrefu ambao wameifanyia kazi Yanga. Mfano Bumbuli. Bumbuli alikuwa msemaji, sawa, alikuwa Haji Manara yuko pale, kulikuwa na viongozi wengine wako pale. Alipokuja engineer akaona kwamba watu watanicheleweshea kazi, alichokifanya ni akapangua ile safu yote ile. Alivyoipangua ile safu yote akaweka safu yake, na ndio unakuta viongozi wengine wako pale. Kwa mfano unamkuta Ali Kamwe. Ali Kamwe kwa engineer akitamka tu mwenyewe engineer kwamba Ali Kamwe hii kitu sikihitaji, anatulia. Lakini angekuwa mtu mwingine ambaye anajua Yanga, angeshazungumza kwamba bana, mimi najua Yanga kuliko wewe. Kwa hiyo engineer alishajua hilo. Sawa. Kamleta pale mtu Arafati. Arafati ni makamu. Sasa kama angemchukua mtu mwingine mfano anayejua Yanga zaidi, angesema kwamba mimi najua Yanga kuliko wewe. Kwa hiyo engineer ana vision ya kuangalia mbali kabla sisi hatuja ushanifahamu. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu, amweke maisha mema, atuletee vifaa, tuone furaha, baada ya kumpiga tano tumpige mtu saba.
Asante sana.
Yeah, asante sana.
Wazee wa Tablele la wazee wa Tablele, kwa majina unaitwa nani?
La ra kwa majina huwa anaitwa Macheni Macheni.
Macheni. Hatimaye leo umekuja umekula uzi wako wa haya. Huu ni uzi ambao ulikuwa unatumika kimataifa na Dar es Salaam Young Africans. Leo umekuja nao kwa ajili ya supu hii, inamaanisha kwamba kimataifa unaenda kufanya vizuri au vipi?
Ina maana kwamba tunatoka kwenye hatua nyingine tunaenda kwenye hatua nyingine.
Kwenye hatua nyingine. Supu
Kwenye hatua ya ligi sasa tumestop. Sasa tunaenda hapa kimataifa.
umestop kimataifa. Unaweka kama mtapita.
Hakuna mtu wa kutuzuia sisi. Yaani kwa ubora wa kikosi chetu na wachezaji wetu wanavyojitoa, sisi tuna imani nao sana kubwa kuliko hata wenzetu kule walipo wanapolialia.
Wewe unaona marekebisho kwenye klabu yenu ya Dar es Salaam Young Africans wafanye wapi na wapi?
Marekebisho sisi pale ni sehemu moja tu ambayo ni striker basi. Lakini kwingine kote hatujaona, hamna mapungufu ya mtu yote.
Striker basi. Basi.
Lakini huko kwingine kulikobakia huko hakuna shida. Yaani kwenye shida ni labda striker force. Kwa kumsaidia kijana wetu Mzize kuendelea kufanya vizuri ndio tunayemhitaji sisi.
Ila wewe unasema kwamba mtapita kirahisi, na kuna baadhi ya maneno ya watu wanasema kwamba kundi la Dar es Salaam Young Africans ambalo litaenda kucheza kimataifa ni kundi ambalo ni gumu sana. Wewe unaamini hilo?
Hakuna ugumu. Sasa kama yule mwenzetu pale tia maji tia maji wanahangaishana vile wote sio wamekutana wale hamna kazi. Unafikiri mimi ningecheza naye yule angerukaruka kama vile? Mimi nilikuwa nagonga nje ndani.
Neno moja.
Yaani Mwarabu wa sasa hivi na Mwarabu wa zamani wa sasa hivi ikawa yani afadhali hata KMC na Namungo.
Nashukuru.
Haya.
Yes, nipo na mshabiki mwingine wa Dar es Salaam Young African amepigia uzi wake ambao una rangi ya njano pamoja na kijani, alafu mbele umeandikwa chapa ya GSM. Bwana, mambo vipi?
Yeah, poa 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 kaka kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ibrahim Yasini hapa sema mtaani kwangu wanapendaga sana kuniita jina la utani mdogo wake yao kwa Sotala.
Mdogo wake yao Kwasi Atola.
Asante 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 brother.
Una kama eneo gani?
Naam?
Una kama eneo gani?
Mimi maeneo nayokaa hapo hapa nakaa Mbezi Kimara, Mbezi Kimara.
Mbezi Kimara.
Mbezi Kimara, wazee wa Mbezi Luis nawakilisha hapa mzee wangu.
Kwa ukifika Mbezi Luis ukiulizia Yao mdogo wake Yao Kouassi Attohoula.
Yao mdogo wake Yao, mdogo wao Yao unanipata, mdogo wake Yao unanipata bwana.
Bwana, leo ilikuwa siku ya Supu Day.
Supu day mwanangu, siku ya mwananchi, yani hapa supu day, supu zimegongwa nyingi sana.
Yep.
Supu hata raundi 5 ulikuwa unapata chapati 5 5 kama zote mzee wangu.
Umekula chapati ngapi?
Chapati 5 na bakuli langu la supu, nyama vipande 5 kama kawaida. Mwendo wa 5 5 kiongozi.
Kwa hiyo baada ya kumpiga mtani 5 na wewe sasa hivi ni kupiga 5-5.
Ehe. Yani kila kitu ni 5 5, maana tulianzaga kutembeza 5 5 toka KMC mapema mapema huko, watu wakasema 5 mnapiga vibonde, akapata JKT akara 5 akasema vibonde. Mimi mara ya mwisho ilikuwa Jumapili siku kama leo, yani imepita wiki, tukasema si vibonde basi ngoja na kibonde kinachofuata kinafuatia, tunasubiria mapema tu mwanangu. Msonda akafanya kweli, sio muda wakajaribu kurudi rudi. Kipindi cha pili kama kawaida unavyoijua mafuriko ya Yanga, yani kipindi cha pili tu goli zilitiririka sana.
Na wakati wa mvua pia mashabiki wa klabu wanasema kwamba nyie mnafanya vibaya sana.
Hiyo kweli wanakuwaga wanasema sana kipindi cha mvua Simba hawezi kufungwa. Simba wakati wa mvua ni anatisha sana, na ukiangalia Jumapili iliyopita mvua ilinyesha, lakini sisi tukasema kwenye mvua hiyo hiyo, kwenye kikosi chetu bora tulichonacho hiki, yani iwe mvua liwe jua, lazima mtu afe. Na kweli kama watu ulivyo, sio wewe tu, yani kama mlivyoona wote, mpira umepigwa mwingi na magoli yote 5 bila hapa hata goli la bambamba. Arajiga mechi aliiweza kabisa hivi.
Nashukuru sana mdogo wake Yao Atola.
Ehe, mdogo wake Yao, mdogo wake Yao. Hiyo hapo sasa kinachofuata hapo ni ligi ya mabingwa. Msimu uliopita nilikosa kosa shirikisho kuja na kombe, ikasemekana kwamba ni figisu figisu na nini, kwamba nimebeba medali tu, wenzangu wamebeba kombe, lakini msimu huu oya brother, tutaonana tena hapa hapa, sio hazitachinjwa ng'ombe 5 sasa, inawezekana zikawa hata 20.
20.
Hiyo amini kabisa hiyo.
Asante.
Asante, asante.
Yes, nipo na fansi mwingine wa Dar es Salaam Young Africans, atajitambulisha kwa majina anaitwa nani na then atatuambia hii Supu Day, siku ya Supu Day imefana kwake. Bwana, mambo vipi?
Hii Supu Day imekuwa ya moto bana, ya moto sana.
Imekuwa moto. Jina lako kwanza kabla Lee, maeneo gani?
Jina langu ni Lee Yanga. Ya Mr. Lee, natoka Ubungo.
Bwana wewe kweli unatoka Ubungo. Maana naona umetupia uzi wako wa SportPesa ni wa msimu huu pia na chini yako. Hii inamaanisha yote ni furaha ya Supu Day.
Kwanza ukiangalia hii jezi ina vitu vingi sana. Ukiangalia maboksi maboksi usiaone yamekaa tu kama maboksi. Hii inamaanisha tano tano zinaendelea. Tano hazijafika mwisho. Bado tupo kwenye tano, tutaendelea kuwapiga tano wanaotaka kupigwa tano.
Wewe umekula chapati ngapi?
Ila yule ambaye atajiheshimu, atacheza mpira mzuri, ataenjoy. Lakini sasa hivi Yanga, yani ukimcheki hata Yao Yao, anaweza akatoa krosi 10 akafungwa magoli 20. Yaani Yanga achana nayo kabisa.
Kwenye wachezaji au usajili mpya ambao wamefanya Yanga, unamkubali mchezaji gani?
Achana nayo. Kwenye usajili mpya aliofanya Yanga, bana, mimi nikimwangalia Maxi, afu nikija kwa Pacome, nikija nikimcheki Yao Yao, mimi naona engineer kitu amekifanya ni kikubwa sana. Huwezi kuanza kusema mchezaji fulani ni bora zaidi kuliko mwingine, kwa sababu ukiangalia kila mmoja anachokuofa kwenye mechi tofauti tofauti ni hatari zaidi. Ukimcheki Stephane Aziz Ki amekuja kivingine, anafanya vizuri zaidi. Ukija kumcheki Maxi anachokifanya katikati ya uwanja na pembeni, bila kumsahau Pacome, Zinedine Zizou. Yanga unaiona kabisa katika hatua nyingine kabisa nzuri zaidi ya iliyotoka. Tuna imani na hii Yanga tutafika mbali zaidi kulingana na namna wanavyocheza, timu inavyojiorganize, ikiwa na mpira, ikiwa haina mpira, the way wanacheza na half spacing. Yanga unaiona ni timu ambayo itakupeleka mbali na itakupa vitu vikubwa zaidi kuliko timu yoyote ambayo ishacheza hapa Tanzania.
Okay, weakness kwenye kosi ya Yanga unaiona wapi? Weakness, udhaifu ambao upo au maboresho ambao inatakiwa afanye na engineer pamoja na technical bench lake.
Weakness kwa Yanga huwezi ukaisema weakness ya moja kwa moja, labda kama watu wanavyosema, labda striking force au sehemu nyingine, kwa sababu kazi ya striker ni kufunga magoli, lakini unaona Yanga ikicheza inacheza na false nine. Leo unaweza kuta Stephane Aziz Ki anakaa pale mbele kama false nine, kesho unakuta anaingia Maxi Mpia Nzengeli anacheza kama false nine. Ndio maana unaona hawa watu wawili wanatengeneza magoli mengi. Kuna muda Mzize anaanza anaingia, watu wanamuona kama striker, lakini muda mwingine anakuwa wing, alafu inakuwa tunacheza na false nine. Hamna namba 9 moja kwa moja ambaye inacheza pale mbele. Yote hayo ni kwa ajili ya kutengeneza nafasi, kutengeneza magoli ili timu iweze kusonga mbele.
Bwana Ali, tunashukuru.
Shukrani mzee.
Yes, nipo nafasi mwingine, yeye ni mwananchi. Anajiita Mdudu kutoka Sugarstan, ila kwa sasa makao yake yapo Dar es Salaam. Wewe ni mwananchi kindakindaki.
Kindaki ndaki, ni sio pole pole.
Mbona leo uzi haujavaa?
Uzi upo, si unajua mambo ya mvua tena. Kwa hiyo sio kila siku unauvaa, unauvua, unaufua nini.
Bwana, Supu Day imefana?
Siku imefana kweli, si kama hivyo unavyoona. Na ni malmaula kama hivyo, chapati tatu tu.
Chapati ngapi? Tatu. Zimekutosha kweli mzee?
Zimenitosha kweli na mandazi yake matano.
Na mandazi yake matano.
Maana matano huwezi ukasahau, kama KMC alipokula tano, kaja JKT kala tano, wenzetu wamekula tano, wamedai scenario. Wakati wamefungwa magoli ya uwezo. Ukiangalia magoli tuliwafunga Simba yote, hamna goli la nani hata moja, labda la mwisho la penalti kwa ajili refa ndio kaweka. Lakini yote ya movement. Azikia anampiga tobo, amwangalie mtu usoni, amwangalie mtu chini, anamwangalia usoni. Yaani wamefungwa kiuwezo. Umeona bwana? Mpaka
Hiyo yote ni kwa sababu ya ninyi kama ninyi mmewapiga Simba tano na ndio maana hafla imefana.
yani kwa Yanga sasa hivi ukiangalia, Yanga sasa hivi inacheza kama Man City ya Guardiola. Man City ya Guardiola ambayo haina Haaland ya msimu uliopita. Kwamba inacheza na namba 9 feki. Yule Kennedy Musonda anaposimama pale anasimama kama namba 9 feki. Ila kwa mimi kama mshabiki wa Yanga, namuomba sana ni hata bosi Harris au na wengine watuletee striker pale hata makabili lepo. Umeona? Striker si bado hatuna. Tukiwa na striker hata Simba angekufa goli zaidi ya zile.
Lakini kuna tetesi kwamba Langa Chivaviro kutoka Kaizer Chiefs zamani alikuwa anacheza Marumo Gallants ambaye alikuja hapa, na inasemekana kwamba tetesi baada ya engineer kwenda Afrika Kusini.
Langa Chivaviro. Hata sio mbaya kwa sababu unajua bwana, si kaondoka Mayele, yani ameondoka mtu tumepata watu. Maana kuondoka Mayele tukampata Maxi, tukampata Pacome, tukampata Yao Yao, tukampata na nani Stefani, hao watu wanne. Na ukiangalia combination ya Maxi, Azizi na nani na Pacome sio ndogo, kwa sababu wote wananyumbulika, wanakaba, unaona? Kwa wanajigawa, unakuta Maxi anaenda huku, nani anaenda huku. Kwa Yanga hii mimi na imani hata Mwarabu tunapocheza naye kimataifa, Mwarabu ajipange.
Ajipange.
Yaani kwa Yanga hii Mwarabu mwenyewe ajipange.
Nashukuru. Mambo vipi?
Poa, niko poa. Leo ni Supu Day. Tumepafunga hapa Jangwani kidogo, kila magari yanayopita maaskari wale pale wanatulinda. Wananchi inabidi tutembee kwa ulinzi kwa sababu kuna watu hawatutakii, wanatamani wakituona tumevaa jezi watupige tu hata utoke na kovu. Kwa hiyo lazima tutembee kwa ulinzi, ndio maana unaona ulinzi upo wa kutosha, huku tunakunywa supu yetu. Yeah.
Wewe umekula chapati ngapi Elina?
Nimekula chapati tano, kila kitu ni tano tano, nyama tano, pilipili tano, limau tano, chapati tano.
Hata soda tano pia
Soda tano tena zile za Fanta Orange itakuwa vizuri sana, nimekunywa.
umekunywa. Kuna wenzetu wa Simba Sports Club naona wamejitokeza kwenye hii hafla. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na mashabiki wa upande fulani?
Mpira sio ugomvi. Inabidi tuishi very fair kwa sababu you never know, hizi club tumezikuta, tumezaliwa tukazikuta, kwa hiyo tutakufa tutaziacha. Kwa hiyo ukiniambia leo mnaanza kudundana nyie mashabiki, huo sio mpira. Character ya kwanza ya mshabiki inabidi ukishakuwa shabiki wa mpira inabidi ujue mpira unataka nini, sio uwe shabiki tu, lazima ujue kwamba hiki kwenye mpira kinatakiwa, hiki hakitakiwi, hiki kinatakiwa. Kuna matokeo mengi ya kufungwa, kufunga. Yeah, you should know those some protocols. Kwa hiyo usiingie kichwa kichwa eti kisa ni shabiki.
Lakini Elina, unavyosema kwamba wasiingie kichwa kichwa ni ushabiki au mpira sio ugomvi. Unaona kuna shabiki mmoja wa Dar es Salaam Young Africans juzi alikuwa kwenye uwanja wa Taifa pale Benjamin Mkapa, ilikuwa inacheza Simba dhidi ya IF. Ilitokea event baada ya IF kufunga goli na akadundwa.
Mimi what I can say, wale ni mashabiki ambao hawajielewi. Mashabiki wanaojielewa tunamwona kama Baba na Mwana sijui Kiwale wanakuja hapa, mbona hatujawahi kuona? Sisi tunaenda kwenye mechi zao hawajawahi kutupiga. Wanakuja kwenye mechi zetu hatujawahi kuwapiga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mashabiki wanafanya ambao hawajielewi, lakini kama mimi ninayejielewa, mimi I'm educated support of Young Africans. I cannot do such stupidity things, yeah.
Tarehe 25 mwezi huu unaenda klabu bingwa, unakutana na CR Belouizdad ya Algeria na wewe utaanzia ugenini. Unaiona Yanga hii ikienda kupita makundi?
Yaani mimi naiona mbali. Mimi nikwambie kaka, Yanga inaenda kupita group stage. Isipopita group stage mje mniulize. Na ikipita njoo uniulize, nikupe further notes kwamba Young Africans itafika wapi. Yeah.
Marekebisho unahitaji wafanye wapi na engineer pamoja na GSM?
Bahati nzuri mimi I'm not a part of a bench, yani bench la ufundi.
Yes.
Kwa anything which they will offer, I will agree with it. But as you see soon, engineers has traveled to South Africa. What I can say, there is good news, it is coming. So hivyo.
Na kuna tetesi kwamba Langa Chivaviro atakuja kwa sababu ya rais kwenda kuangalia dabi.
I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure. If I could be a part of management of Yanga uongozi, I could answer you very perfect. But me, I'm a supporter. I cannot answer you a very perfect question. Why should I lie the people? Why should I tell them Langa Chivaviro anakuja afu baadaye niulizwe kwa nini hakuja? No.